Siku karibu wiki mzima hajaenda jua kali. Unaona uzoefu wa kawaida. Lakini Mungu akitaka kuingilia atakupa exactly mtu ambaye ana nini. So wakati hilo wazo linakuja, unaanza kufikiria, hautaanza kuona udhaifu ati anaweza kuwa hana sijui nini. Maana roho ya kutokuamini nini, hali ya kutokuamini ndio inakwambia hana, hajaenda kazi. Anaweza kuwa hajaenda kazi wiki mzima, lakini kuna kitu ameinvest mahali. Haleluya. So ona vile Mungu anafanya kazi. Umekwama, unahitaji 5,000, anakuambia pigia sister. Pigia kwanza mwenye anakuambia utafute ni mtu ambaye hafanyi kazi, lakini anakuambia hebu muulize. Ako na hizo hela. So utasikia sauti inakwambia hebu muulize, lakini kila kinaingia ndani yako unaanza kumfikiria huyo mtu. Wakati unamfikiria unaanza kuona kabisa anakupatia hela. Wakati unampigia hana vikwazo, anakuambia sawa, nikutumie wapi, anakutumia. Unahitaji kumshukuru Mungu. Haleluya. Si uzoefu wako. Sasa tukiwacha tuingie sasa kwa uzoefu wetu. Tukiingia kwa uzoefu wetu wa kawaida. Hapa tukiangalia, tukipika msasa kwa uzoefu, hapa kila mtu anang'ang'ana kimaisha. Ama sio hivyo? Hakuna mtu ako stable hapa tunasema ama uko stable, kuja hapo tuambie mimi nimerelax. Nakula vile nataka. Kazi yenye nafanya, nikifanya kazi masaa 3 tayari kuna 5,000 mfukoni. Kuja. Kama utoki hapa asubuhi mpaka jioni ndio upate tu hela kidogo. Wakati mwingine unafanya kazi unatoa jasho mpaka unasema mambo gani hii nilikuja humu duniani kufanya kweli. Wakati mwingine unafanya kazi mshahara yenyewe hata haionekani mpaka unataka kukata tamaa. Tukiingia kwa uzoefu nafikiria tutasonga. Ha? Hakuna mahali tutaenda. Hata wakati tumekuja hapa, wewe unafikiria wakati tumekuja kwa hii nyumba unafikiria wote tulikuwa kitu kimoja. Lazima kuna mtu amesumbukana ndani yake. Sasa hii tutawezaje? Kama 5,000 inatushinda, sasa hii 13 tutaweza? Uzoefu wako wa kawaida huo. Wale tulienda na nyinyi kwa landlord, si alituchallenge ndugu Joshua. Alituambia ukijilimit unakaa limitation, utakaa hivyo hivyo. Unahitaji kupanua mawazo. Alituhubiria injili. Kwa tukasema, uwi. Kuna vitu huwezi succeed unless uchukue hatua kwenye maisha yako. Nilikuwa nikiambia ndugu Joshua, nilimwambia kuna mambo mawili nilikwambia. Nilikwambia kanisani naona wanarika watakuja kwa wingi. By the way, tunahitaji kubalance kwa vinywa vyetu kwamba watakuja wanarika wa kutosha, wamama wa kutosha, wazee wa kutosha. Maana nilikuwa naona kweli wanarika watakuja hapa sana. Na si vizuri kuwa wanarika tupu, si ndio? Tuwe na balance ya kila kitu. Si nilikwambia hicho kitu? Tunahitaji tukue na balance.
Na wao wakaniambia Sunday hiyo roho itakuwa yao.
Sasa sikia na mimi sijui kama alikwambia. Maana nilikuwa naona hicho kitu nikamwambia naona kanisani kutakuwa na wanarika wengi sana. Haya, nikakwambia hivi. Ukiwa na mtoto mmoja, ujue uwezo wako utafikianga tu mtoto mmoja. Huwezi pata chakula zaidi ya mtoto mmoja. Utakuwa unapata chakula cha mama, wewe na nani? Alafu unasema, hii maisha si ya kuongeza watoto bwana. Maisha. Wewe unafikiria hata kama utaongeza, unafikiria utakuwa tajiri kwa sababu kuongeza? Never. Wakati unaongeza wa pili, utakuta tena unafikia hiyo level. Hallelujah. Ukiongeza watatu, unafikia hiyo level. Ukiongeza wanne, unafikia hiyo level. Ukiongeza watano kama mimi, bado hiyo level unafikia kwa jina la Yesu. So unaweza jilimit mwenyewe na ukae nayo maisha yako tu. Sister Phyllis aliniambia, kuna siku aliniambia hivi, kuna siku alipeleka watoto nyumbani akifikiria ndio atakaa na hela. Anasema alikuwa peke yake lakini alikuwa analala njaa. Akaamua akasema no, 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 hapa hakukai sawa mpaka watoto wangu warudi. Karudisha watoto. Na tangu amewarudisha walali njaa, wanakula. By the way, huyo mama hakuna mtu anaweza topa huyo mama hapa. Vile tu mnamuona hivi.
Anasomesha watoto, wanakula na wanafaa vizuri. Watoto watatu wako form 3, wako high school watatu. Anatupita hata wanaume wengine hapa. Nawaambia ukweli, kazi yenyewe mama anafanya, hata wamama hapa hamwezi. Anaenda kazi huku, anapikiwa, aenda kibarua kingine, so anasubaisha hawa, anaenda anafanya kibarua kingine na ni kisito. Anaweza fanya kazi tatu tatu kwa siku moja, na hawatajua alitoka kwenye hapo. Ameshafanya kazi, anakimbia huku, anaenda anatengeneza maneno, anawaambia wale wako, narudi, narudi. Anakimbia kazi nyingine kule Lang'ata, anaenda anafanya tena nzito. Akirudi anaweza rudi apitie huku, alafu aenda amalizie kwenye kazi ya kuishi siku tatu. Na hapa mama, kwa siku mama anaweza vua tu nguo kiasi kutoka asubuhi mpaka saa 7 usiku, amechoka yote. Analia usiku wote, amechoka. Nimechoka bwana. Nimechoka sana, nimechoka sana. Kwa hiyo unakaa chini wakati mwingine unasema kweli yes, tulifanikiwa, yes. Utaanza kuniambia kila mtu ako na level yake. Wakati Sister Phyllis ni mfano mzuri, wakati alikuwa akipeleka mahindi, anabeba mahindi nyingi sana. Cutie ni shahidi, si ni shahidi? Anabeba mahindi kama 8, mahindi 8 kubwa kubwa, na unajua wakati hiyo mahindi inatoa jasho, manake ina maji. Ameweka kwa ndoo. Hiyo mahindi ukiinua hivi, Joshua, ukiinua hivi, utembee step ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasikia unaema kifua. Atauza, atoke asubuhi ause by saa 6 amemaliza, aende kazi nyingine. Na hiyo kazi nyingine si ati anaenda kufanya msaa, anaenda kufanya kazi mpaka jioni.
Arudingi hata kwa nyumba, anaacha huko ndoo, ameenda huko.
Basi yote ndio shahidi. Hapo nasema kwa Bwana Yesu apewe sifa. So nataka tutaenda zaidi kwa sababu ya masaa. Na pia tutaendelea Jumapili ijayo kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya leo. Kila nitaomba kwamba ni sima kamera. Leo tulianza.